الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العربة وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم, nichukue fursa hii adhim kukuelezeni yafuatayo. Kaa mkao wa kupata tiba sahihi kabisa. Leo kwa haraka tutatibia watu wote wenye maradhi ya majini, tutatibia wenye maradhi ya hasad na vijicho, lakini pia tiba dhidi ya maradhi ya uchawi, na watu wote ambao wamekosa bakhti, hali ngumu ya kimaisha, wakae kwenye kisomo hiki. Lakini leo nitakuonesha nguvu ya kalamullah, nguvu ya Qur'an. Kila mwenye mashaka ya mashetani leo atizame sana hii sehemu yangu, kipaji cha uso. Tizama au sura yangu kwa ujumla, uitizame pale nitakapokuwa na nalili, pale nitakapokuwa katika hali ya kusoma, ukiwa una mashetani, ukiwa una maibilis, utaona basi sura yangu itakubadilikia. Ukitizama hapa kwanza, kama unayo, nikianza kusoma na uzito wa Qur'an, madudu yatakupanda. Na kama shetani lako liko staili ya paka, utaiona picha yake. Na kama ni staili ya nyoka, utaona joka mbele yako. Ni staili ya chochote, staili ya fisi, staili ya nini, we kila nikisoma sikiliza kwa umakini, halafu nitizame katika paji la uso, utaona miujiza ya Qur'an. Na hapa ninavyokusomea, fikiria mwenyewe, hata bado hujafika karibu na mimi nikakushika kichwa. Allah amejalia kupitia Qur'ani tunawadhalilisha viumbe majini hawa, lakini si majini wote. Majini wema hatuna ugomvi nao, wenye kumcha Allah. Hawa majini wenye kufanya dhulma kwa kudhulumu watu, kuwaingia vichwani. Nikupe alama 10 tu hatari za mtu kuwa na mashetani. Alama ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Alama ya pili mbaya, tumbo kujaa mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Alama ya tatu mbaya, kuota ndoto za vitisho, wanyama wakali, unapaa, unafukuzwa, unatumbukia shimoni, kifo, jeneza, kaburi, unakula vitu kama nyama mpaka ukiamka kuna kitu kimekaa hapa. Ni ndoto za kulishwa maiti na vitu vingine vibaya vibaya. Alama nyingine mbaya, hasira, kulia bila sababu na kuwa na hofu na kujihisi kupayuka, kutamani kuua au kujiua. Hizi ni ndoto. Na ndoto zingine mbaya au hisia zingine, kujihisi kama una nyoka pembeni au utaona nyoka au utavamiwa, maradhi ya wasiwasi. Lakini pia kukosa usingizi au usingizi mzito mzito kupita kiasi. Kwa hiyo dalili hizi ni nyingi za mashetani na wewe unazo. Sasa leo insha Allah, kwa sababu nitasoma aya za kumhudhurisha jini ili yahudhurie, na atapanda, na nitamuongelesha na nitamfukuza, na kwa uwezo wa Allah, kwa sunna hizi Ataondoka shetani huyu biidhnillahi alkarim. Audhu billahi minash shaitani rajim. Tutie nia. Ewe Allah, nakuomba kwa ihsani yako na utukufu wako, ikiwa wewe Allah ndio umemnusuru Nabii Allah Yunus ndani ya tumbo la chewa, ikiwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal ndio umeweza ya Karima kumnusuru Nabii Allah Ayubu dhidi ya maradhi aliyokuwa nayo, ikiwa wewe Allah ndio umemsamehe Nabii Allah Adam na ukampa kheri, ikiwa wewe Allah ndio umemkomboa Nabii Allah Ismail dhidi ya kuchinjwa na ukatoa fidia, ewe ulioumba Qur'an, ewe ulioteremsha miujiza, ewe uliofanya mambo mengi, Mola wa Mikail, Mola wa Israfil, Mola wa Jibril, Mola wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakuomba mgonjwa alokuwepo mbele, kwanza kabisa kama vitu vilivyoingia ni sababu ya kutenda kwake madhambi, ya Rabbi mghufirie madhambi yake na muondoshee alomsibu, kwa sababu yeye si mkamilifu, mkamilifu ni wewe. Na ikiwa amerogwa, basi ya Rabbi msaidie, na ikiwa ni fitna tu za mashetani, basi waongoe mashetani hao kama ni wa kuongoka, lakini kama si wa kuongoka, waoneshe kwamba binadamu si viumbe wa kuchezewa. Kwa Qur'ani hii ambayo ni shifa ya Arhamar Rahimin, Qur'ani ambayo imeshuka kwa uzito wa malaika wengi, kila jini mkorofi leo, ya Rabbi ukorofi wake uzuie. Ya Rabbi, mimi naamini wewe una nguvu nyingi sana, anta akbaru min kulli shay, wewe ni mkubwa kuliko kila kitu, na bila shaka maneno yako ni mazito kuliko maneno ya viumbe wote. Na leo naanza kusoma maneno yako, ya Rabbi, mgonjwa huyu mwenye sihiri yake imtoke. Sasa mwongozo mfupi wakati naanza kusoma dua hii, yule ambaye ana madudu tumbo linamsumbua ashike ile sehemu ya tumbo, kifua kinambana basi ajitahidi kushika sehemu ya kifua. Kama mgongo ndo unauma basi mkandeni mkandeni, kama ni kichwa kamata. Hata alokuwa na maradhi ya kuishi hospitalini, ndugu yangu una kensa ya kizazi, hembu shika sehemu ya kinena, tia nia Mungu akuondoshe. Na wallahi mtaona maajabu makubwa, mtatapika uchawi, maradhi yataondoka, homa zitaondoka. Kuna kitoto kina degedege hapo, basi mbele ya kisomo cha Sheikh Othman akimwelekea Allah saa hizi, basi kitoto hicho kiwekeeni mikono na Allah sote atatupa al-afya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tizame usoni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، فمن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، فتبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقي السحرة ساجدين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطل. إن الله سيبطل.
إن الله سيبطله، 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 إن الله سيبطله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب العالمين إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إن زينا السماء بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم وهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يدي يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. يا قومنا أجيبوا داعي الله، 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 يا قومنا أجيبوا داعي الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا، وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا، وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا، وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا، وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا، وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا، وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا، وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Hapo tuanze sasa aya za kumua kabisa jini na kumteketeza na kumchoma moto, khasatan jini mwenye dharau. Wamakaru wamakara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru makaran wamakarna makran wahum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Waqad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jami'an. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqba ad-dar. Wa kutokomeza na kuwachoma moto na kuwaunguza na kuwaua kabisa majini na vifungo na uchawi na misukule yote na mizuka yote na mizimu yote. Sasa huu ni muda wa kuwateketeza kwa aya nzito, kwa aya ambazo hakika zilitetemesha mbingu, kwa aya ambazo ulikuwa ni mzigo mkubwa kabisa kushushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah wetu ni wa ajabu, ameteremsha kitabu cha ajabu kwa ajili ya dini tukufu ya maajabu, na itateketeza viumbe vya ajabu. Ya Allahu ya Karim, Allah anatisha. Tunaanza kusoma maneno yake mazito. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim. Wamakaru wamakara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru makaran wamakarna makran wahum la yash'urun. Fanzur kayfa kana 'aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Waqad makara alladhina min qablihim falillahi al-makru jami'a, falillahi al-makru jami'a, falillahi al-makru jami'a. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqba ad-dar, wa sayalamu al-kuffaru liman uqba ad-dar, wa sayalamu al-kuffaru liman uqba ad-dar. Wailul likulli affakin athim, wailul likulli affakin athim. Yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'ha fabashshirhu bi'adhabin alim, fabashshirhu bi'adhabin alim, bi'adhabin alim. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis, fasajadu illa Iblis, fasajadu illa Iblis lam yakun minas sajidin. Ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya, inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya, inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman, an yamassaka 'adhabun min ar-rahman, 'adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Wa yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. Kullu nafsin dha'iqatul maut, al-maut, al-maut haqqun, wal mizan haqqun, wal qabru haqqun, wal hashru haqqun, Wasirata haqqun, kullu nafsin dhaiqatul maut, almaut, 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 wa anna almauta haqqun, wa anna an-nara haqqun, wa anna aljannata haqqun, wa anna almizana haqqun, kullu nafsin dhaiqatul maut, kullu nafsin dhaiqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani, wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula, wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Walilladhina kafaru birabbihim 'adhabu jahannama bisal masir, idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, takadu tamayyazu min al-ghayzi kullama ulqiya fiha fawjun salahum khazanatuha alam yatikum nadhir, inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba, labithina fiha ahqaba, la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaa'an wifaqa, innahum kanu la yarjuna hisaba wa kadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya, hivi sasa ewe jini ambaye umenusurika, umepata majeraha makali na makubwa, naomba unieleze kwa haraka sana jina lako. Pili, eleza rangi yako. Tatu, eleza dini yako. Nne, eleza unakaa sehemu gani katika mwili wake. Tano, umetumwa na nani jini wewe? Kwa nini umekuja katika mwili huu? La mwisho kabisa, Allah amekutuma hayo. Ikiwa hujatumwa kumdhulumu, basi mara moja na haraka fanya hima, toka katika mwili wake, mwache, wacha kumdhulumu. Wama lidhalimina min ansar, wenye kudhulumu hakuna atakayewanusuru. Inna batsha rabbika la shadid, innahu huwa yubdiu wa yu'id. Ya muntaqimu ya Allah, ya muntaqimu ya Allah, ya muntaqimu ya Allah, ya muntaqimu ya Allah, ya qaumana ajibu da'i Allah, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu. Haya sasa, kamata miguu yake, toka, toka mdomoni, toka mikononi, toka katika miguu yake haraka. Fungua uchawi katika mwili wake. Umemdhulumu siku nyingi, hafanikiwi mambo yake, mara macho hayaoni. Kumbe mdudu mchafu kama wewe mwenye kufanya dhulma ya namna kama hii umeingia katika nafsi yake na kumdhulumu. Fattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo wote mtarejeshwa kwa Allah. Allah anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu amekidhibiti kwa maandishi.
Uovu wote uliotenda umetumwa na wakubwa wako, umetumwa na wachawi, umdhulumu huyu, utoe roho yake. Unadanganywa kwa kupewa makafara, kwa kupewa damu, kwa kupewa vichinjo, umuasi Mola wako aloumba kila kitu. Tunamwomba Allah kwa hisani yake akuchome sawa sawa kwa Qur'ani hii, ili siku nyingine ukome kurudi katika mwili huu, uone kwamba miili ya wanadamu si miili salama ya kukaa. Allah akutie upofu jini wewe ambaye miaka na miaka hutaki kutoka katika mwili wake, na kuamuru kama Khalifatullah utoke katika mwili wake, na ninakuomba utoke, na inshallah siku nikikutana na mgonjwa huyo hukutoka, Allah mwenyewe anajua nitakachokufanya, namna nitakavyokuapiza kwa Allah. Tena sasa nimekereheka, hata wachawi walotuma mambo haya lazima dakika hii turudishe majibu kwao. Tutasoma hivi sasa kunuti. Kunuti hii kwanza ni kinga ya mgonjwa, pili kurudisha ubaya ulikotoka, kwamba wachawi walioroga japo ni binadamu wenzetu, kama ni wa kuongoka Allah waongoe, kama si wa kuongoka wamalizane na kunuti kama hii. Kama wanahusudu uchawi, kwa sababu hukumu ya mchawi katika Uislamu ni kukatwa shingo yake, ni kuuawa. Tutampelekea stroke ambayo atavimba ulimi, hatosimama tena mchawi huyu kama ataendelea na amali yake hii ya uchawi. Tutampelekea maradhi mabaya ya mbalanga. Wewe uliotumwa hutosalimika jini wewe, wewe Maimuna, wewe Cheketu, wewe Kimbunga, wewe makata wa makatani, wewe jini ifritu minal jini, uwe Ummi Subiani, uwe Maimuna, uwe Kaini Misar, uwe Samhaj. Leo kwa uwezo wa Allah unateketezwa kwa sababu umedhulumu ndugu yangu siku nyingi. Kwa nini tusikuue jini wewe na tusimteketeze kwa mateso makali mchawi aliyokutuma, na wakati nyinyi mlikusudia kuua nyie? Sisi tumedhulumika na mgonjwa, sisi na mgonjwa tunamshtakia Allah. Allah anatangaza, anasema wastaghif bid'awati almadhlum, kaa mbali na dua ya alodhulumiwa, fa innahu wa baina Allah, dua hiyo haina pazia kati ya yeye na Allah, kwa sababu dua ya alodhulumiwa turfau ila alghamam, inanyanyuliwa mpaka mbinguni, wa yuftaha abwaba samaa, na inafunguliwa milango ya mbingu. Kisha Allah anasimama anasema biizzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin, kwa muda mchache Allah atamnusuru mwenye kudhulumiwa. Leo Allah tunasoma kunuti hii ili kusudi utunusuru huyu mgonjwa, umnusuru na waliofanya ubaya huu wape hidaya. Kama si wa kuongoka wakawa wema, malizana nao, usiwaache, kwa sababu ukiwaacha wataenda kuendelea kuteketeza viumbe wengine. Watu wanaumwa vichwa, watu wanakufa, watu wanaharibikiwa kwa sababu ya watu wenye kuhusudu uchawi. Naomba dua hii mgonjwa itikia, tuteketeze viumbe kama hivi. Kisipotoka kwa dua hii, Mungu amalizane nacho. Allahumma ihdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana min alkhairi fima a'tait, wa qina waqfina ya rabbi sharra ma qadait, wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pole sana ndugu yetu, Allah kuafu. Baada ya kuyamaliza hayo, ikhwa, ni mtingishiko na kusaidiana hivi vinyamkera ambavyo vinatusababisha maisha yetu yanakuwa ya shida, magonjwa hayaishi, wasiwasi katika majumba, tunatafuranika, tumechoka kusikia kero kama hizo. Popote walipo wachawi kote duniani, leo ndo itakuwa mwanzo na mwisho. Kila pahala tutarudia madua ya kuwateketeza wachawi, na popote tutakapomjua mchawi yuko wapi tutamfuata, na insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atamdhihirisha na ataadabishwa mchawi. Eneo tunalokaa hakuna ruhusa ya mchawi kukatiza huku. Misikiti tunaoswali hakuna ruhusa ya wachawi tena kuingia.
Na waumini wote dunia nzima, hakuna ruhusa ya kuchezewa na wachawi. Inshallah, kama watoto wako wanachezewa na wachawi, mara mnakuta sijui hivi wala vile, basi mara biashara haitoki, basi achana na hayo yote, njoo haraka sana. Tutakupa dawa ambazo zitawabutua, watapoteza mwelekeo. Lakini pia inshallah chukua mawasiliano, si tuko Tanzania, Dar es Salaam, tupigie kwa namba hizi ambazo unaziona katika mashine zinapita, na namba zingine hizi hapa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Usikose, hii si ya kukosa, njoo tukusaidie ndugu yetu katika imani. Allah atakulipa wewe pamoja na sisi kwa gharama nafuu tu, utaokoa kizazi chako, familia yako. Huku kufungwa fungwa, unajua watu wana roho mbaya, hawataki mwingine afanikiwe, hasa mambo ya kifamilia na mambo hayo ya chini chini sana, mambo mabaya sana. Unamroga mtu ili asifanikiwe, unamuua mtoto wa mtu kwa sababu ameanza kuwa na mafanikio. Huu ni uchu wa maendeleo, ni wivu wa maendeleo, ni roho mbaya. Kwa hiyo njoo kutana na sisi, tutaweka mazingira vizuri na mtasimama, msidharau. Njoeni insha Allah, kheri itapatikana. Karibuni sana, hata mkiwa mbali tuelekezeni simu zenu, tutakusaidieni, tupo kwa ajili ya khidma hiyo. Baada ya kusema hayo, wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.